Kitabu cha Isaia mlango wa 40, na tutasoma mstari wa 27, lakini utakubaliana nami nianzie nisome mstari wa kwanza au wa pili wa Isaia 1, Isaia mstari wa kwanza 40, na utapata tu kubarikiwa katika jina la Yesu. Nilipokuwa nikiangalia hili neno la Isaia au kitabu hiki cha Isaia kiko na chapters 66. Hiyo ni kumaanisha kama vile Biblia inakuaga na chapter na vitabu 66, hata Isaia kitabu hiki kiko na chapters 66. Na nilipokuwa nikiangalia katika hiki kitabu niliangazia na nikatambua ya kwamba katika ni kama kimegawanywa mara mbili kutoka chapter 1 mpaka chapter 39. Utagundua ya kwamba Mungu pale anakanya watu, anawaona, anaonyesha dhambi zao. Lakini tunapofungua kutoka mstari wa mlango wa 40 utakuta ya kwamba kuna neema jipya. Mungu wetu anahurumia watu wake. Na ndiposa tunapoliangalia hili neno katika mlango wa 40 inaanzia na kusema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, wasema Mungu wenu. Praise the Lord. Na wakati tunapofungua hii mlango wa 40, Biblia inasema watulizeni mioyo. Ukiona neno likisema juu ya kutulizwa moyo, na mtu ambaye anatulizwa moyo ni mtu ambaye amekuwa na kilio kwa muda mrefu, ni mtu ambaye amekuwa na shida nyingi kwa muda mrefu. So Mungu anasema na watumishi watu wake na anaashiria neno ya kwamba watulizeni mioyo. Na mimi siku ya leo nimekuja ili nipate kukutuliza moyo. Na ili watulizwe moyo, kile ambacho utagundua hapo chini ni neno la matumaini. Mungu anawapea matumaini ya kwamba hata kana kwamba mumeumia, kwa sababu mstari wake wa pili unasema, semeni na mioyo ya Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. So Mungu anasema watulizwe moyo. Katika huo mstari wa pili unasema semeni na moyo wa Yerusalemu. Na siku ya leo kuna watu wengi mioyo yao inahitaji kutulizwa. Na Mungu siku ya leo anasema ya kwamba tunene na moyo wako na tukwambia kwamba vita vyako vimekwisha. Na watu wengi kwa ajili ya vita vyenye imekuwa kali katika maisha yao, wanajaribu hili wanashindwa, wanajaribu hiki wanakuta ya kwamba hakiendelei vizuri. Baba akatumana siku ya leo akasema, semeni nao na semeni na mioyo yao. Na siku ya leo nasema, naongea na moyo wako nikuambia kwamba vita vyako vimekwisha. Umekuwa umepigana vita. Na ndiposa siku ya leo nataka nikuonyeshe mtu amepigana vita muda mrefu, moyo wake hushoka. Na ndiposa siku ya leo ninataka kukutia moyo na nikunenee ili nikuonyeshe ya kwamba vita vyako vimefika mwisho, alafu ili upate uwezo wa kuinuka tena ili uweze kutenda kile ambacho Mungu wetu amekuita ufanye. Nilikuwa nikiangalia hata katika mistari iliyo mstari wa 3 na kuendelea chini, utakuta ya kwamba Mungu akiongea na hao watu anasema ya kwamba kila bonde litainuliwa, na hata kana kwamba umechochwa. Nilikuwa nikiangalia kile ambacho kinaweza fanya mtu achoke, na nikagundua ya kwamba unaweza chochwa na ile mabonde ambayo umekuwa ukipanda. Unaweza chochwa na milima, unaweza chochwa hata na vilima. Praise the Lord. So siku ya leo yawezekana umechochwa na mambo mengi, kama vile mstari wa 4 unasema ya kwamba kila bonde litainuliwa na kila milima na kilima kitachuchwa. Yawezekana kile ambacho kimefanya ushoke ni mabonde, ni umechochwa na kilima na milima, umechochwa na vilima. Lakini ningetaka kukutia moyo kuambia kwamba wakati wetu umewadia Mungu asemesane na moyo wako ya kwamba akutie nguvu na akwambie ya kwamba vita vyako, ile bonde ambayo umekuwa ukiyapitia mabonde, wengine wamekuwa in that valley for a long time, mpaka umeshoka, umepanda milima kwa muda mrefu, maybe from the beginning of this year. Hata tulipokuwa tunasema ya kwamba 20 mwaka huu wa 2020 ni mwaka wa double double, wewe ulikuwa unaangalia unashindwa ya kwamba hii double double ni gani, kwa sababu ya vile umekaa kwa bonde kwa miaka mingi. Wakati mwingine tukakuja tukaingia Januari, tukaingia Februari, Machi ndio hiyo ikawadia. Ulipokuwa unafikiria kwamba maisha yako yatakuwa mazuri, ukakuta milima sasa ndio hiyo iko mbele yako. Lakini Mungu wetu anatuambia kwamba nikutie moyo na nikuambia kwamba nikutulize moyo na nikuambia kwamba nikuambie ya kwamba kwa sauti ya kwamba vita vyako vimekwisha. Ile vita ambayo umekuwa ukipigana, ile hali gumu ambayo umekuwa ndani yake, Mungu anatangaza ya kwamba itafika mwisho. Ukiangalia katika mstari unapoendelea, Biblia inasema palipopotoka patakuwa pamenyoka. Wengine wetu kile ambacho kimefanya ushoke ni kwa sababu your ways, njia zako hazijanyoka. Unakuta ya kwamba ile mapito, unakuta ya kwamba it is not straight. Lakini Bwana anasema ya kwamba mahali ambapo palipokuwa pamepotoka patakuwa pamenyoka. Na Biblia inasema ya kwamba na palipo paruza patasawasishwa. Praise the Lord. So Mungu wetu siku ya leo ananena pamoja na mioyo yetu, kwa sababu anataka nikutie moyo ili usikie ya kwamba vita vyako vimefika mwisho. Hata kana kwamba unasikia kana kwamba umeshoka na umefika mwisho. Nilikuwa nikiangalia kitu moja na nikaangalia, okay, wakati mtu ameshoka, maana nimekuelezea kwamba ningetaka nikuhubirie kidogo juu ya kushoka, na nikaangalia kushoka ni kitu gani, na nikagundua kwamba kushoka it is to give up, ni kusikia kwamba mimi nimefika mwisho. Mtu yoyote ambaye anasikia ameshoka ni mtu ambaye amefika mwisho, ni mtu ambaye anasikia kwamba sina nguvu tena ya kufanya kitu. Nilikuwa nikiangalia na nikagundua ya kwamba kushoka ni ile kusikia ndani yako ya kwamba you have ability but you don't have power to do. Unasikia kwamba kweli naweza kuwa niko na uwezo lakini sina nguvu ya kufanya. Yule mtu ndiye mtu aliyechoka. Na inawezekana siku ya leo imefika wakati wako unasikia kwamba mimi kwa kweli nimeshoka, lakini kuna matumaini katika jina la Yesu. Ningetaka nisome kwenye hii kitabu in the book, mstari wa 27 ambao nimekuelezea, ningetaka kusoma. Nabii inasema ya kwamba mstari wa 27 inasema, mbona unasema ewe Yakobo, mbona unanena ewe Israeli, njia yangu imefishwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Huyu ni mtu ambaye amechoka. Na Yakobo na Israeli walipochoka, kile walichofanya walimwendea Bwana. Na yawezekana walipomwendea Bwana, yawezekana wakiwa katika bonde, wakiwa katika ile milima wakipanda, hapo ndipo walipokuwa wakisema ya kwamba njia yangu imefishwa, Baba wetu hauoni njia zangu. Wakiwa katika bonde, kwa sababu mtu akiwa katika bonde na vilima, hapo ndipo moyo wake, katika ile moyo wake ananungunika. Na ndiposa ukiangalia wana wa Israeli walipofika katika bonde, waki cross to the Red Sea, walipoiona ya kwamba mbele hapana njia, pale ndipo walianza kunenea Musa wakimwambia kwamba kwani ni kaburi ambapo hakuna Misri, tungezikwa pale. So mtu akiwa katika bonde au akiwa katika milima, unaweza kuta ya kwamba ana maneno ambayo anamwambia Bwana. Na Mungu hapa katika mlango mstari huu wa 27, Mungu akasikia kilio chao na akasikia manunguniko yao. So yeye anasema ya kwamba mbona unasema ewe Yakobo? Na siku ya leo kuna sauti, kuna kilio, kuna maneno yako yamemfikia Bwana. Na siku ya leo Mungu anasema, mbona unasema vile? Mbona unasema msaada wangu uko wapi? Mbona unauliza mimi nilienda wapi? Mbona unasema yale yote ambayo unayasema? Praise the Lord. Maana Ukiangalia Bwana unasema njia yangu imefishwa. Kuna watu ambao wanaona kana kwamba Mungu hawajali, Mungu hawatazami, Mungu hana haja na maisha yao. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia, watu ambao wamechoka wanaona kana kwamba hoja zao, maisha yao ni kama Mungu hana haja na wao. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni akatuma Isaia ili wajue ya kwamba kile wanachopitia Baba wetu wa mbinguni anajua, kwa sababu kile ambacho wakati mwingine tunachopitia, hata kana kwamba leo unaweza fikiria kwamba ni ya kukuangamiza, lakini ndani yake kuna mazuri ndani ya kile kitu ambacho unachopitia. Na ndiposa Mungu anataka kuonyesha ya kwamba mimi nimesikia. Na mstari Biblia inasema Bwana asione kile ambacho ninachopitia, mimi nimefishwa kwake, kwa sababu haioni. Bwana wetu haioni. Kama Mungu angekuwa akiona, sangekubali niyapitie haya. Kama Mungu angekuwa anaona hoja zangu wakati ambapo niko chini kifedha, niko chini kiafya, wakati ambapo niko chini, watu wananitukana, watu hawanipendi. Kama Mungu wetu angekuwa akiniona, angeingilia kati na angenitengenezea njia. So vile vile Mungu akaona hao watu wanateta, wanamulilia wakisema vile, kwa sababu ameshoka. Mtu yoyote ambaye ameshoka, ukiangalia katika maisha yake kuna mambo ambayo huwa ananena. Nilikuwa nikitazamia na nikauliza, kwa nini mtu anashoka? Wakati mwingine mtu hushoka kwa sababu ya njia imekuwa, the journey is long. Kivile wakati ambapo ulikuwa unatarajia hili jambo, hata kana kwamba kumetokea hili jambo, ninafikiria ni la muda tu wa siku tatu, lakini wakati jambo limechukua muda mrefu, mtu huchoka. Na ndiposa hao watu wanasema ya kwamba Bwana usiione, kwa sababu anapoangalia Bwana anaona hili jambo limekawia, sio kama vile nilivyokuwa nikiwaza kwa mawazo yangu. Ninakumbuka wakati tulipoingia kanisa zilipofungwa, tulikuwa tunafikiria kwamba it is just a few weeks then tufunguliwe, lakini siku, mwezi, miezi mbili, miezi tatu sasa inaelekea. So kuna watu ambao wamechoka kwa sababu walikuwa natarajia tu ni muda mdogo, alafu hali imeendelea, mambo mengine yameendelea, bado hayajafunguliwa. Lakini Mungu wetu aliye juu mbinguni, hata kana kwamba the journey is long, Baba wetu wa mbinguni anatuona na anatujali. Nilikuwa nikiangalia kwenye kitabu cha Acts 27 mstari wake wa 20, inasema ya kwamba wakati Paulo na akina walipokuwa ile kwa sea, kwa bahari, Biblia inasema ya kwamba ikachafuka, wakakufa. Ukiangalia mstari wa 20 inasema tukakata tamaa ya kuokoka. Waliposhoka kwa sababu ya jani, walikaa siku nyingi bila jua, bila nyota, hata bila kuona chochote, wakakosa matumaini. So siku ya leo kuna mtu ambaye anaangalia na anaona kana kwamba Mungu haoni, Mungu hanisikii, kwa sababu hii hali nimekaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo mtu anapokaa kwa muda mrefu katika hali au jambo fulani, anashoka na anakata tamaa ya kuishi, hata ya kuona uzuri kesho. Na hapo ndipo moyo wa mtu unashoka na unakuta ya kwamba anaanza kunena kama mtu aliyeshoka. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba anaendelea kusema, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Nimehukumiwa, lakini Mungu wetu haangalii, hanihukumii katika ukweli, hanihukumii katika uaminifu wake. Kwa nini Mungu akuwe ya kwamba hauangalii hukumu yangu? Mtu anaposhoka anaona hali zake, anaona maisha yake ni kama hayaendi, hayapelekwi vile anavyotaka. Lakini siku ya leo kuna matumaini katika Bwana. Nilipokuwa nikiangalia katika mstari wa 28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hashoki, akili zake hazichunguziki. Praise the Lord. Katika huu mstari wake wa 28, Mungu anazidi kuongea na watu waliochoka.
Anawaambia kwamba je, wewe hukujua? Wewe hukujua, hukusikia? Yawezekana hata kana kwamba umeshoka, yawezekana umekosa kuelewa ya kwamba Mungu wetu, haukusikia ya kwamba Mungu wetu yeye hachoki. Hivi ni kusema kama kana kwamba Mungu wetu hachoki, yeye ana uwezo wa kukufanya upya, na hata kana kwamba nimefika mwisho, ana uwezo wa kurenew my strength, niweze kupata nguvu tena. So Mungu anawaambia kwamba yule aliyeziumba misho ya dunia, haujasikia kwamba yeye hachoki, haujasikia kwamba akili zake hazichunguziki. Praise the Lord. Haujawahi sikia yale ya kwamba hata kana kwamba unapitia haya, unaweza fikiria unayapitia kwa ajili ya hiki, lakini akili za Mungu hazizunguziki. Hakuna mtu ambaye anaweza katika kiungu vile ambavyo unavyofikiria sio vile Mungu anavyokusudia. Kile ambacho unachokipitia, mawazo yako na vile watu wanavyowaza sio vile Mungu anavyokusudia. So mawazo ya Mungu hayasuguziki. Hakuna ambaye anaweza kuyachunguza. Hakuna mtu ambaye anaweza unless atufungulie. Wewe, okay, unaweza fanya mimi kama mwanadamu kitu, lakini ukiniangalia unaelewa mawazo yangu. Ninaweza kukuambia jambo, alafu ukinisikiza unaelewa na mwelekeo wangu. Lakini Mungu wetu yeye hasuguziki. Hata kana kwamba anasema jambo, anafanya jambo, hauwezi elewa kile ambacho unaweza fikiria anafanya hivi kwa ajili ya kile. Inaweza kuwa tofauti sana, inaweza kuwa tofauti na kile unachofikiria, kwa sababu mawazo yake hayasuguziki. Hakuna mtu ambaye anaweza yaelewa, yafahamu, unless yakubali kujifunua kwake. Nilikuwa nikiangalia watu kama Abraham walichoka katika maisha, na aliposhoka na mke wake, mke wake akamwambia, inaonekana ya kwamba huyu Mungu amekawia. Alisema ya kwamba, maybe alisema ya kwamba hatutapata, sio mimi nitakao kuzalia mtoto, maybe ni huyu mjakazi atakaye tuzalia mtoto, mchukue muende naye. Mke wake Abrahamu alipoangalia mawazo ya Bwana hakuyaelewa. Alifikiria kwamba mawazo ya Mungu inasema hivi, na ndiposa wakati mwingine tunakufa moyo, tunachoka kwa sababu vile tunavyofikiria Mungu anavyowaza ni kinyume sana na kile Mungu wetu anayoyapanga. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba akili zangu haziwezi shughulika. Hakuna mtu ambaye anaweza hazishughuliki. There is no one ambaye anaweza kuziangalia na aelewe kilicho katika mawazo yangu. Mstari wa 29 anasema ya kwamba huwapa nguvu wazimiao, hata kana kwamba umechoka, hata kana kwamba umefika mwisho, hata kana kwamba umekosa matumaini. Bwana wa mbinguni yeye huwapa nguvu wazimiao. Sio mtu wa, we sio mtu wa kwanza kuzimia. We sio mtu wa kwanza kukufa kukosa nguvu. Yeye aliye juu mbinguni huwapa nguvu wazimiao.